Amen. Haleluya. Watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Nakusalimu katika jina la ajabu la Bwana wetu Yesu. Hebu inua mkono wako tusalimiane hewani. Hatuwezi kushikana wote, lakini tusalimiane hewani namna ile. Mungu akubariki, akubariki, akubariki. Haleluya. Nataka leo nizungumze habari ya dhambi. Hebu sema dhambi. Haleluya. Nisome kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na nitasoma pia kitabu kingine na kingine kidogo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa kwanza, tuanzie pale. Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa 16 Biblia inasema, mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao. Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe. Nimalizie kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza, nianzie mstari wa 18. Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Haya yote yamekuwa ili itimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe mno. Nataka nisikie kelele za watu wengi. Jina la Bwana libarikiwe mno. Ndiyo, natakiwa kusema, kuonyesha kwamba upo kwenye mkutano. Nimesema nataka nizungumze habari ya dhambi. Watu wengi wanaposikia dhambi, wengine wanamlaumu Mungu kwamba kwa nini Mungu anasema tusitende dhambi? Jamani, angetuachia tu. Angetuachia tu tuwe tunatenda dhambi. Naye Mungu jamani, kwa nini ameweka utaratibu wa kuacha dhambi? Tungekuwa tunasonga mbele tu hivyo hivyo tunatenda dhambi. Kuna watu wanalaumu namna ile, sema amen. Lakini ukiangalia Mungu alipokuwa anaweka utaratibu wa dhambi, kama ningetaka kusema dhambi ni nini? Dhambi ni uasi.
Ni kuasi tofauti na neno la Mungu, au kuasi tofauti na maagizo ya Mungu, au kuasi tofauti na sheria za Mungu, au kuasi tofauti na neno la Mungu kama Mungu alivyosema. Lakini Mungu ukiangalia aliweka dhambi kuu mbili. Dhambi kuu mbili. Dhambi ya kwanza kumtenda mwanadamu. Dhambi ya pili kumtenda Mungu. Sema amen. Au dhambi ya kwanza kumkosea mwanadamu. Dhambi ya pili kumkosea Mungu. Hizo ndio dhambi kuu mbili. Kwa mfano, Mungu akisema usizini, mtu akizini Mungu haiingiliwi chochote. Lakini kwa nini Mungu anataka watu wasizini? Kwa sababu wewe ukisikia mkeo amezini unajisikiaje? Au ukisikia mume wako alikuwa na fulani unajisikiaje? Au ukisikia mwanao, binti yako unayemsomesha anazini na kijana huyu hapa, unajisikiaje? Au unasikia binti yako unayemsomesha anazini na mzee yule pale, unajisikiaje? Ndio maana Mungu akasema ili muishi kwa amani msizini. Ili kila mmoja awe salama, msifanye nini? Msizini. Kwa hiyo kuzini, unapozini unakuwa umemkosea yule ambaye umezini naye, umemuumiza moyo. Na Mungu anataka wenye mioyo safi ndio watakaomuona. Sasa wewe unapokuwa umezini na mke wa mwenzio, Mungu akisikia kwamba wewe ulikuwa unazini na mke wake, wengine wanachukua shoka. Ni kweli si kweli? Nilimwona mwanamke mmoja alipoona kibinti mmoja anatembea na mume wake, alichukua chupa. Anafika pale wala haulizi, chupa kichwani, chupa ya bia. Kwa nini? Kwa sababu hataki kuona mume wake anazini. Sema amen. Sema tena amen. Mungu aliposema msiibe, nani anayependa kuibiwa? Wote hapa hayuko anayependa kuibiwa. Hayuko anayetaka mimi wangenikuja wezi waje waniibie kidogo. Hayuko. Kwa hiyo Mungu alitaka tusiibiwe ili tuwe na amani, ili tuishi. Kwa nini? Asiweko mtu wa kumwibia mwenzie. Mungu aliposema msiseme uongo, hayuko anayependa kudanganywa. Unaenda kuuliza kwamba jaise, hivi hapa ni wapi hapa? Wanakuambia unataka kwenda wapi wewe? Mimi nataka kwenda Mlimwa. Anasema Mlimwa ni kule chini. Unaanza kupanda gari hapa, unakwenda kufika kwa unasema sio huku, kule pale pale ulipotoka ndio pale. Au unafahamu aliyekufanya hivi amekudanganya. Sema amen. Sema tena amen. Inua mkono wako juu, sema katika jina la Yesu na kuchukia dhambi kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. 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 Hayuko anayependa, hata makahaba hawapendi waingiliwe na yule anayempenda yeye. Ndio maana Biblia inasema kulikuwa na makahaba fulani walizaa mtoto, walizaa watoto kwa zamu moja. Sasa mwenzie akamlalia mwenzie mtoto, akamzalia mtoto wake. Alipolalia mtoto yule akafa, akamchukua wa kwake aliyekufa akamweka kwa mwenzie, akamchukua wa mwenzake akamweka kwake. Walipoamka asubuhi, mwenzie akajua mtoto wangu amekufa, lakini alipomwangalia vizuri akagundua sio wa kwangu. Alipogundua sio wa kwangu, akamwambia mwenzie, huyu ni wa kwako aliyekufa, ila huyu aliye hai ndio wa kwangu. Akasema hamna, ni wa kwangu, ni wa kwangu. Wakachukiana maana wameibiana. Sema amen. Pamoja na kwamba ni makahaba.
Anayependa kuibiwa. Mungu anataka tuishi kwa amani, ndio maana amesema tusitende dhambi. Kuna watu wanaisifia dhambi, haiko dhambi safi. Ndio maana Mungu akaona ndani ya dhambi kuwe ni kufa. Adhabu ya dhambi ni kifo. Atakayetenda dhambi afe, ili kufuta dhambi isiwaumize watu au isiwakwaze watu. Sema amen. Sema tena amen. Ndio maana mshahara wa dhambi ni nini? Hebu sema mshahara wa dhambi ni mauti. Ukienda makaburini, wengi wamekufa mapema kwa sababu ya nini? Lakini sio kifo hicho, kipo kifo kibaya kinaitwa jehanamu ya milele, ambayo watenda dhambi wote watatupwa huko. Hebu sema dhambi haikuui wewe mwenyewe tu, inamuua hata yule ambaye hatendi dhambi. Tumesoma habari za Kaini hapa na Abeli. Sema amen. Kaini alikuwa mkulima, Abeli alikuwa mchungaji. Wakaleta sadaka zao mbele za Bwana. Bwana akaikubali sadaka ya nani? Ya Abeli au ya Habili. Lakini sadaka ya Kaini Bwana akaikataa. Moyoni mwa Kaini mkajaa chuki, mkajaa ghadhabu, mkawaza kwamba nifanyeje na ndugu yangu ambaye amebarikiwa. Wakati unapokuwa umebarikiwa, yuko anayechukia juu yako. Wewe huna hatia, lakini kuna mtu ambaye anawaza, kwa nini amenunua suti nzuri kuliko ya kwangu? Kwa nini amejenga nyumba nzuri kuliko ya kwangu? Kwa nini yeye amesoma shule sana kuliko mimi? Kwa nini yeye ana master, mimi sina master? Kwa nini yeye ameendelea maendeleo mazuri, anaonekana ana kibali sana kwa bosi kuliko mimi? Kuna mtu ana machungu ambayo wewe una amani wala huna wazo lolote. Abeli alikuwa safi, hana chochote, hana dhambi, hana kitu chochote, ana amani yote Abeli. Lakini Kaini ana machungu moyoni, kwa nini yeye amekubaliwa? Biblia inasema akamwambia ndugu yake, twende uwandani. Hebu sema twende uwandani. Lakini Mungu alimuonya akamwambia, Kaini, dhambi iko mbele yako inakuotea, inakupasa ufanye nini? Uishinde. Inakupasa uishinde. Dhambi lazima tuishinde kwa jina la Yesu. Hebu sema dhambi lazima nikushinde leo kwa jina la Yesu. Leo nataka kila mmoja aipige dhambi. Inua mkono wako juu kama uko tayari kunielewa. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Mungu alimwambia Kaini, dhambi iko mbele yako, inakupasa uishinde. Lakini yeye alikataa kuishinda, akaendelea kwenda nayo, na moyoni mwake amemchukia asiye na dhambi. Akamwambia ndugu yake, twende uwandani. Alipofika kule uwandani, uwandani ni mahali pa viwanja au mbugani kwa lugha nyingine, au mahali pa jangwa, huko nje kabisa, nje ya mji au nje ya kaya. Akampeleka huko nje kabisa. Walipofika kule, akamwinukia, akamuua. Aliyekufa ni mwenye dhambi, ni asiye na dhambi? Amekufa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mwenye dhambi. Mwenye dhambi amesababisha hata asiye na dhambi afe. Unaweza ukafa kwa sababu ya dhambi ya mtu mwingine. Wewe hujatenda lakini unakufa. Mmeo anatoka anaenda kutembea na kahaba wa ukimwi, alafu anarudi anakuletea ukimwi nyumbani. Unakufa wewe ambaye hukuzini. Toka umezaliwa hujawahi kwenda kuzini, lakini anakuletea dhambi ambayo yeye alitakiwa ndiye afe.
Nataka dhambi ya mwenye dhambi afe yeye katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen, amen. Hebu sema nakataa kufa kwa ajili ya dhambi ya mtu mwingine. Sema kwa sauti, nakataa kufa, nakataa kufa kwa dhambi ya mtu mwingine. Sema nakataa kufa, nakataa kuwahi kufa kwa sababu ya dhambi ya mtu mwingine. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe umetoka hapo unasafiri, jamaa ametoka huko amelewa na gari, huyo anachinja watu kwa sababu ya dhambi yake. Wanakufa wengine ambao hawana nini? Hawana dhambi. Kwa sababu ya dhambi yake amelewa huko, amekunywa, amelewa, anakuja kuua watu wengine ambao hawana hatia. Hebu sema nakataa kufa. Kasema katika jina la Yesu, nakataa kufa kwa sababu ya dhambi ya mtu mwingine. Haleluya. Mungu alimwambia Musa, mababa wasife kwa sababu ya dhambi ya watoto, wala watoto wasife kwa sababu ya dhambi ya nini? Ya wababa. Kila mmoja afe kwa dhambi yake. Sema amen. Sema amen. Kama wewe umekubali kuokoka, upone wewe, uwe mzima wewe, ufunguliwe wewe, uwe salama, asiweko mwingine wa kubeba mauti na kukuletea. Sema katika jina la Yesu, nakataa kubeba dhambi ya mtu mwingine, kufa kwa sababu ya mtu mwingine. Sema amen. Haleluya. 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 Akamwambia ndugu yake, twende uwandani. Kuna watu leo hawakuui kwa macho, wanaitwa wachawi. Ndio nataka leo niwatandike. Nilikuwa naenda watu kote huko, lakini kuna mahali sema amen. Kuna watu wanaitwa wachawi, wengine wanaitwa wanajimu, wengine wanaitwa washirikina tu, wanaofanya kazi katika ulimwengu usiofanya nini, usioonekana. Wanaweza kuja kukuchekea hapa, lakini kumbe ndani wamejaa ghadhabu juu yako. Wanaweza kuja wakakwambia habari za leo, habari za leo, habari, unaendeleaje, unaendeleaje? Kumbe anasema haiwezekani, haiwezekani huyu aendelee, haiwezekani huyu afanikiwe, haiwezekani huyu asome, haiwezekani huyu apate kazi. Anakupeleka uwandani. Anakupeleka wapi? Wana uwanda wao, wana sehemu zao ambazo wameweka wao, wanapeleka jina lako kule, wanapeleka jina lako kule kwamba huyu yuko hivi na hivi leo, tunataka sasa hivi, tunataka sasa hivi achukuliwe afya yake, awe mtu wa magonjwa. Ni unasikia mtu unaumwa, unaumwa, unatibiwa, hayaendi, mara kile mara hiki, kumbe walipeleka jina lako uwandani. Sema katika jina la Yesu aliye hai, sema narudisha jina langu uwandani kwa jina la Yesu. Sema narudisha jina langu huko uwandani, nirudi katika jina la Yesu aliye hai. Hey! Haleluya, haleluya. Wanaweza wakapeleka afya yako uwandani, wanaweza wakapeleka duka lako uwandani, wanaweza wakapeleka familia yako uwandani, wanaweza wakapeleka elimu yako uwandani, wanaweza wakapeleka nyota yako, kibali chako ambacho Mungu amekupa wakakipeleka uwandani. Watakapokipeleka kule, wanaenda wanaroga. Ndio maana Bwana akasema asiweko mchawi katika Israeli, mtakapomuona muupige mawe na afe.
Wako mafundo wanafanyaje? Hebu nipe kitambaa chote hapa, nipe kitambaa kirefu kirefu. Jamani, oh, mna kanga. Mafundo wanafanya hivi. Njoo nishikie mic moja. Wanasema tunashika biashara ya fulani, tunashika biashara ya fulani, tunafunga, tunafunga, tunafunga kuanzia leo, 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 asifanikiwe, asifanikiwe, asifanikiwe. Wameweka kinini? Kifundo. Wameshafunga kile kifundo, hata ufanyeje, hata uzunguke uende Nigeria, kifundo. Hata ukimbie uende wapi, kifundo. Hata uhangaike ufanye biashara ambazo wenzako wanatajirika, kifundo. Kama wamefunga, wameweka kifundo cha afya yako, hata utibiwe uende mpaka India, kifundo. Hata ufanyeje, wakiweka kifundo wamekufunga. Ndio maana Mungu akasema dawa yao pigwa mawe mpaka wafe. Kama uko mchawi hapa, tunakupiga mpaka ueleweke, maana hatukubali kufundwa, hatukubali mtu kutuwekea vifundo. Na kama kuna kifundo kimewekwa mahali, leo lazima kiachie. Sema hey! Haleluya! Wanaweza wakasema familia fulani wote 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 wasifanikiwe, wasifanikiwe, asiweko wa kufanikiwa. Kinini? Kifundo. Familia nzima mnaanza kuhangaika, mnajaribu kusoma hayaendi, mnajaribu kulima hayaendi, mnajaribu kufanya hiki hakiendi, mnajaribu kufanya hiki na kile hakiendi, mnajaribu kufanya haya na yale hayaendi, maana wako walioweka kifundo. Sema katika jina la Yesu leo hii, sema leo hii, leo hii, kila kifundo kilichowekwa kwa ajili yangu popote, kwa jina la Yesu lazima kiniachie. Niwape siri, wanafunga mpaka maombi. Kama wewe ni mwombaji, wanasema tunafunga, tunafunga, tunafunga maombi, ashinde kuomba, ashinde kuomba, ashinde kuomba. Unajaribu kupiga magoti kwenda kusema asante Yesu, unashinda. Ukipiga tu kidogo hivi usingizi, maana wamefunga kifundo. Sema katika jina la Yesu aliye hai, leo pigwa na kupigika katika jina la Yesu aliye hai. Pigika, pigika kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Haleluya! Sema nakataa kulogwa, nakataa kulogwa. Wanaweza wakafunga mpaka huduma ya mtu. Unakuwa na huduma nzuri wanakufunga, unakuwa na kipawa kizuri wanakufunga. Wanakufunga, wanakuwekea mipaka, wanakuzingira namna hii, wanajenga ngome za mipaka. Lakini atukuze Mungu wetu. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Bwana hata kuangusha ngome. Haleluya, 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 haleluya. Silaha za vita vyetu zina uwezo katika Bwana hata kuangusha ngome. Tuna mamlaka ya kuangusha ngome. Hata kama wamejenga mtaa wa 10, tunaangusha hizo ngome. Hata kama wamejenga mbali, lazima zianguke. Lazima ngome za Jericho zianguke kwa ajili yako.
Uanze kuona baraka za Mungu ambazo hukuwa nazo, unazo sasa. Uanze kuona wanao wanakuwa furaha nyumbani mwako. Uanze kuona ndoa yako ina amani sasa, katika jina la Yesu aliye hai. Wanafunga mpaka ndoa. Anafunga tu, mtu anasema hivi, nafunga. Kama wewe unaitwa mwandizi, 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 una kwenye ulimwengu wa roho unaanza kutokea mwandizi, mwandizi. Kuanzia leo umwache mke wako, unipende mimi, unioe. Mwandizi umesikia? Mwandizi umesikia? Unatokea kwenye kioo chao pale, unatikisa kichwa hivi. Anasema kuanzia leo unioe mimi. Unasikia mwandizi? Unanielewa ninachokuambia? Kuanzia leo nakupa miezi 3, mke wako uachane naye. Ukimwona mke wako kuanzia leo umuone takataka, unijali mimi tu. Nikikwambia nipe 100,000 ulete. Sema amen. Sema tena eh. Kwa hiyo unashangaa mwandizi kesho anafanyaje? Unajaribu mambo kusema we mwandizi namna gani siku hizi? Sema sina habari na wewe. Kwa mimi ni saizi yako. Uwajui hata watu wa kutembea na wewe. Mimi nafaa kwa mume wako mimi. Kumbe yupo aliyekushughulikia na anakushughulikia kwenye ulimwengu wa roho tu. Yeye amekaa pale anacheka. Alafu sio kwamba anakupenda, ila anao wengine anaowapenda, ila ameamua tu kukuchezea wewe. Ndio maana watu na heshima zao na elimu zao wanachezewa na vitoto vidogo tu. Kumbe ni viwakala vya shetani. Kumbe vinafanya kazi ya shetani. Lakini injili ni uwezo wa Mungu. Lazima ipomoe pomoe, lazima ivunje vunje, lazima iharibu, lazima ing'oe, lazima ipande na kujenga. Sema eh! Haleluya! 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 Ajisikia wivu wa Bwana. Wachawi wote mwache uchawi. Wachawi wote mlioko makanisani mwache uchawi. Leo nawashikanisha na moto ulao, nawashikanisha na radi ya Bwana, nawashikanisha na ghadhabu ya Bwana, nawashikanisha na kiboko cha Bwana, nawashikanisha na hasira ya Bwana, nawashikanisha na fimbo ya Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Hai. Haleluya, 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 haleluya. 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 Lazima pinduka pinduka, ipinduke pinduke. Lazima pindua pindua, ipindue pindue. Hata kama ni iko nyumbani kwa watu, lazima kupinduke pinduke. Tunaachilia injili hii iende kama mvuke, iingie kila nyumba, iingie kila mtaa, iingie kila mlima, iingie kila pango, iingie kila sehemu, ing'oe na kubomoa, ivunje na kuangusha katika jina lake Yesu aliye hai. Sema eh. Mtamwita jina lake Yesu. Utamwita jina lake Yesu. Maana yake ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Dhambi isikuue wewe. Hata kama yuko ndugu yako, siku hizi ndugu, ukiona mtu anakupenda sana, jihadhari sana. Kwa sababu Kaini na Habili hawakwenda wanagombana njiani. Walikwenda ni kama marafiki. Halo, twende uwandani Ni dhambi kubwa mchawi kuonyesha uchawi wake. Akionyesha uchawi amefeli mtihani, inabidi apewe adhabu. Kwa hiyo inabidi aje. Kwa nini? Ndio maana akikuroga anawahi asubuhi ya kusalimia, jamani, mmeamkaje? Ah, unajua usiku ndio sijalala hapa, ndio pameuma, pameuma. Anasema jamani, mwe iwe inapita, jamani, iwe inapita hiyo homa, mwe Mungu atusaidie. Kumbe anasema kumbe usiku nilimaliza, kwa hiyo usiku wa leo naenda kuongezea volume alafu nimalize kabisa. Sema amen. Hatujapewa nafasi ya kuwachukia watu na sisi hatuchukii watu. Hata akija mchawi tunamsalimia tu, kwa sababu vita vyetu sio vya damu na nyama. Kama wao wasivyokuwa na vita vya damu na nyama, na sisi hatupigani nao kimwili. Tukikutana kimwili, habari za leo ni nzuri na nini, kwenye ulimwengu wa roho seriko. Haleluya! Sema kwenye ulimwengu wa roho, sema kwenye ulimwengu wa roho, lazima kieleweke. Sema lazima kieleweke, sema lazima kieleweke, sema lazima kieleweke. Watajiharishia, mimi nakwambia. Kama uko mchawi hapo unasema nakuja kuroga leo, utajiharishia hapa hapa mbele, kwa sababu hatuna mchezo sisi. Tumeleta injili tokayo juu. Yeye atokaye juu hana mzaha, hashindwagi. Hata mngeinua vita kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, yeye hatoki mashariki wala hatoki magharibi wala hatoki kaskazini wala hatoki kule wala hatoki chini, anatoka juu, anatoka juu. Ufalme wake ni wa juu, mamlaka yake ni ya juu, nguvu zake ni za juu, uwezo wake ni wa juu. Tunamtegemea atokaye juu. Haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 haleluya. Nilikuwa nahubiri Mbozi Vwawa. Nilipokuwa nahubiri pale, nikawa naendelea kumsihi Bwana kwa ajili ya uponyaji wa kanisa lake na kwa ajili ya watu wake, ili Mungu alete uponyaji na uzima juu yao, na Mungu awakatilie mbali wale wote waliosema tutapambana na watu wa Mungu, tuhakikishe tuna wazima. Nikamwambia Mungu, itakuwaje? Wewe je, umeshindwa kwa wachawi? Wewe je, ni Mungu naye uogopa wachawi? Wewe je, ni Mungu ambaye umekaa mbali na wachawi? Nataka kujua. Bwana akasema hapana, mimi ni Bwana niliye hai. Nataka kukuambia kwamba wachawi ni mabua makavu mbele ya moto. Heribo sakotaribo kendoliabaserendereboka. Haleluya! Ni mabua makavu mbele ya moto. Na mimi na wewe tuliokombolewa, unapompokea Yesu, Bwana anakufanya kuwa moto. Ndio maana Bwana amesema anawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa nini? Na kwa moto. Haleluya! Hebu sema kwa moto. Waliokombolewa wote wanakuwa moto. Ukinijia mimi hapa ni moto, ni moto ulao, na wewe ni bua kavu. Hebu tukutane bua kavu na moto. Tukikutana bua kavu na moto, lazima utaumia, lazima utawaka moto, lazima utateketea, lazima utaisha. Haiwezekani, lazima kanisa la Mungu lishinde. Piga kelele, sema yee! Haleluya! Wote waliokoka Mungu anawafanya kuwa moto. Ndio maana wachawi wanasema tulienda tulikuta moto, tulienda tulikuta moto, tulienda hatukusogea. Kwa nini?
Sasa ule kila kifundo, kila kifundo ulichowekewa, kila kifundo ulichowekewa, kila kifundo ulichowekewa. Bwana amesema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Lazima mliokoka muwe huru, lazima mliokoka muwe huru, lazima mnaokimbilia kwa Yesu muwe huru kweli kweli. Bwana athibitishe uhuru wenu, Bwana atangaze uhuru wenu, Bwana aseme juu ya kuwa huru na muwe huru kweli kweli. Kila kifundo lazima kiachie. Kama kiko juu ya ndoa yako kwa ajili ya injili hii lazima kiachie. Kama kiko juu ya afya yako kwa ajili ya injili hii lazima kiachie. Kama kiko juu ya ndoa yako, ndoa yako lazima iwe huru, watoto wako lazima wawe huru, kazi yako lazima iwe huru, ofisi yako lazima iwe huru, nafasi yako ya kazi lazima iwe huru, upate mpenyo wa kwenda juu. Piga kelele, sema hey! Haleluya, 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 haleluya. Kuna watu wanajifanya kama vile eti mambo ya hayo hayapo, wanajifanya kama wao wamesoma, hata wanatembea kwa nini? Kwa madaha. Najua watu waliokosa elimu wanasema sema habari za wachawi. Uchawi nini? Hakuna uchawi bwana, ni kukosa elimu. Wewe ni pumbavu zaidi ya mapumbavu, na elimu yako imekudanganya. Huwezi kusema ulimwengu wa roho wa giza haupo. Biblia imesema wachawi karibu mara 40 humu ndani. Wachawi, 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 wachawi. Wewe unasema hakuna uchawi. Wewe ndio umelogwa namba moja. Wachawi wanakulimoti, uko ndani ya remote control ya wachawi, wanakulimoti, wanataka ufanye vile wanavyotaka wao. Ndio maana nyumbani kwako ukai, ndio maana mke wako umpendi, ndio maana mme wako unamtema mate, kwa sababu wachawi wanakulimoti. Sema amen. Hebu sema kila mchawi unayeniroga, unayepambana na mimi, leo naachia lungu la Bwana, naachia lungu la Bwana kichwani kwako na kupanda kwa jina la Yesu. Hai. Haleluya. Bwana alimwambia Yeremia, wewe ni lungu langu. Haleluya. Wewe ni lungu langu. Hebu sema nina lungu la Bwana. Mimi ni lungu la Bwana. Natokea leo kama lungu, sitaki mchezo. Sema, sema imeandikwa, utakuwa mbali na kuonewa, utakuwa mbali na kuonewa. Sema lazima niwe mbali na kuonewa katika jina la Yesu aliye hai. Sema nakataa kuonewa, nakataa kuonewa katika jina la Yesu aliye hai. Hey! Wachawi wote mliokaa kikao kwa ajili ya mkutano huu leo, muwake moto mkao, muungane na mliokaa nao vikao, hata kama wako Marekani. Moto tunaowasha hapa uwafuate kwenye vikao vyenu vyote katika jina la Yesu aliye hai. Hey! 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 Tunauwasha moto utakaowaka, unawaenda kwenye vikao vyenu vyote, unaenda kwenye mikakati yenu yote, kwenye mipango yenu yote, kwenye nguvu zenu zote, kwenye mawakala wenu wote, na Bwana wapige kwa radi ya utisho, mkasambaratishwe na kutokomezwa mbali, kama alivyosema Daudi, walinizunguka kama nyuki, kwa jina la Bwana naliwakatilia mbali, nami nawakatilia mbali, hata mngelikuwa dunia yote. Leo kwa jina la Bwana ninaachilia moto wa Bwana katika jina la Yesu. Waka moto na mteketee kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima wana wa Mungu wafunguliwe. Lazima watu wanaompenda Bwana wawe huru. Lazima ndoa zao ziwe huru. Lazima biashara zao ziwe huru. Lazima mipango yao iwe huru. Lazima kazi zao ziwe huru. Familia zao ziwe huru.
Mungu na halitamrudia bure, lazima litimize mapenzi yake. Haleluya, haleluya! Watu wote waseme amen. Sema nakataa kufa kwa dhambi ya mtu mwingine. Sema nakataa kufa kwa dhambi ya mtu mwingine. Achimbaye shimo atumbukie mwenyewe, abingirishaye jiwe limrudie mwenyewe, auaye kwa upanga, upanga wake umuue mwenyewe. Sema nakataa kufa kwa dhambi ya mtu mwingine katika jina la Yesu aliye hai, dhambi yake imuue mwenyewe. Hey, haleluya, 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 haleluya. Aliyepanga kukuchukua msukule wewe asikuchukue msukule. Kuna mtu amepanga kuchukuliwa msukule hapa, ni mwanamke. Hutachukuliwa maana umekuja kwenye mkutano. Hawatakuchukua msukule katika jina la Yesu aliye hai. Wanataka kukupeleka dukani, hautaenda dukani. Lazima uwe huru na uwe huru kweli kweli. Roho Mtakatifu asema tumewasha moto, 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 moto. Hebu sema moto, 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 moto unaoteketeza, moto unaoangamiza, moto unaoua, moto unaoteketeza, moto huo, moto huo, moto huo, moto kutoka hadi unao kwenye mtaa wa pili, kwenye mtaa unaofuata, kwenye mtaa unaofuata, mji wa Dodoma wote, Dodoma yote iwe moto, Tanzania yote iwake moto, na Afrika Mashariki iwake moto, moto nenda, moto teketeza, moto angamiza, moto ua, moto teketeza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumewasha moto na hautazimika. Utasikia mpaka nyumba mitaa ya tatu huko, utasikia Dodoma nzima, katika jina la Yesu. Huu moto hautazima, katika jina la Bwana wa majeshi, katika jina la Bwana wa majeshi, katika jina la Bwana wa majeshi, katika jina la Bwana litukuzwe. Hey, haleluya! Hey. Sogea uliye kabla, kataa kulogwa, kataa kulogwa, kataa kulogwa, kuchukuliwa msukule, kuwa chombo cha shetani.